Na mtazamaji, kivumbi kinatarajiwa Jumatatu kaunti ya Kisumu baada ya wahudumu wa magari ya umma kutishia kutotii amri ya kuhamishwa kwao hadi steni ya Kisumu.
Ilani iliyochapishiwa Jumamosi na usimamizi wa jiji la Kisumu iliagiza kuwa magari yote yanayoegeshwa kando ya barabara kuu ya Kisumu kuelekea Nairobi yatafute sehemu ndani ya steni ya Kisumu kuanzia Jumatatu, la sivyo magari hayo yatazuiliwa.
Na kama anavyoarifu Laura Otieno, wahudumu hao wameshikilia kwamba watakaidi ilani hiyo, wakisema kwamba hawakushauriwa.
Taswira katika barabara ya Kisumu kwenda Nairobi ni kama hii. Magari haya hupakia abiria kando ya barabara hii huku wengine wakikamilisha safari hapa. Ila kulingana na ilani iliyochapishwa na msimamizi wa jiji la Kisumu Abala Wanga, wahudumu wote wa magari ya uchukuzi wa umma wanafaa kutafuta nafasi katika steni ya Kisumu kuanzia Jumatatu.
Mtu aise amuka tu hivi alafu anaandika barua ati kesho watu hawatakuwa hapa. Hata nyinyi pia mkiona hizi tukutuku ni mingi ambapo haziwezi toshea penye wanataka tupelekwe. Sasa kesho chenye nataka kuona ni maandamano yenye hata hajawahi kuona tena.
Tulikaa chini tukaongea, tukae pale for the time being, tutaambiwa mbele mahali penye tunaenda. Hajatuambia tuende wapi, tutaenda wapi. Hata tuende tuongee na mtu atupe space. Huyu mtu ni county government. Hatutaenda.
Kwa mujibu wa ilani hiyo, magari yanayoegeshwa katika mzunguko wa Aga Khan pia yanapaswa kuhama hadi eneo la soko la Uhuru kama mojawapo ya mikakati ya kulainisha sekta ya uchukuzi.
They like chasing passengers outside, harassing passengers. Yet the bus stage is there with stalls and everybody. The bus stage inside has even places where passengers can wait and have tea. They just like chasing passengers on the roadside and harassing them. So they must be disciplined. Let them go back to the bus stage.
Huku pande zote zikishikilia msimamo wao, kivumbi kinatarajiwa Jumatatu, huku abiria wakisalia kutia macho ili kuona hatma ya mzozo huo. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.